Kisoda.
He, Mdoli, umenikumbuka?
Kwani mimi nilikuwa nimekusahau Kisoda?
Hivi unakumbuka ulinisahau hadi ukanipiga kofi kwenye mashavu, niliumia.
Kisoda, mimi nikakupiga kofi wewe? Mbona sikumbuki?
Sawa, kama kweli umenikumbuka, naomba uje nikumbatie ili niamini. Wow, Mdoli kwa sasa ameanza kunikumbuka. Sasa ni jukumu langu kwenda kumsaidia Baba Karobo na Mdoli. Ngoja niende.
Yaani nashindwa kuwaelewa. Yaani naona kama mnazidi kunichanganya. Hebu nielewesheni, mimi sielewi jamani. Yaani mjomba unataka kusema nini?
Ndio ni binti yangu. Mjombako hajaficha chochote wala kufunga funga. Yaani kila alichozungumza ndio ukweli kabisa wa mambo. Yaani I'm just asking myself, ni kitu gani kilichokufanya umchukue yule mweke kwa nyumba yako?
Mara yako ya mwisho ni lini kwenda kanisani? Mdoli binti yangu, hili swali linahusu wote nyinyi wawili. Mara yenu ya mwisho kufanya ibada ilikuwa ni lini? Achana na kanisani. Ni lini mlikaa kama familia mkawa mnaomba pamoja?
Hatujawahi kufanya hivyo.
Nafikiria kwa haya mambo yote mnayoyapitia yanawakumbusha kwamba hakuna jambo litaenda bila Mungu. Oh, mmekuwa mnaishi kama si viumbe hai vile. Mdoli binti yangu, I'm so disappointed.
I am sorry.
My husband, this is not the right time ya kumfokea mtoto. Hebu angalia ni jinsi gani utawasaidia ili wasipoteze maisha yao.
Oh, sawa. Kwa sasa mnaweza kwenda nyumbani, lakini hapo baadaye tutakuwa na maombi mazito sana nyumbani kwenu ya kutia wakfu nyumba yenu mnamo mida ya saa 4 za usiku. Ubaya wote utajulikana na naamini kwa uweza wa Mungu mtakuwa sawa.
Uncle, wait, samahani kwanza. Unamaanisha nini? Yaani mimi na mume wangu twende nyumbani sasa hivi, alafu nyie mtakuja baadaye?
Ndiyo binti yangu.
Mimi nyumbani siendi. Kule sirudi. Yaani kama hamtaweka mambo sawa, mimi kule basi tena siendi.
Lakini mimi nilikuwa nina ombi. Kwa nini tusingeongozana sasa hivi tukaenda wote nyumbani? Kwa sababu wewe tayari ndo mmetuambia ninyi, labda mnaweza mkafika mkafanya msawazisho.
Nafurahishwa sana na utii wenu wa kila siku. Nafurahishwa na kutokukata tamaa kwenu. Kiukweli najivunia ninyi na sikukosea kuwachagua ninyi katika kufanya hii kazi.
Asanteni wakulu.
Sasa leo nina habari njema kwenu. Leo nina jambo jema la furaha sana juu yenu.
Jambo gani hilo? Natamani kulisikia kwa haraka sana.
Mbona unacheka? Na ni jambo gani hilo? Hata mimi nahitaji kulijua na moyo wangu umekosa uvumilivu.
Mzee Kitogwa, tafadhali waambie kwa niaba yangu.
Sawa mkulu, tumeweza kujua ni nani ambaye yupo kwenye nyumba ya Mdoli, lakini pia msaada mkubwa umepatikana juu ya shida hiyo,
Ni nani na ni msaada gani?
na hapa ndo tunaamini Yohani alikuwa sahihi wakati wote. Adui mkubwa ni Kizibo, na isitoshe ana nguvu nyingi sana ambazo zimepandikizwa na watu wabaya sana.
Naruhusiwa kumpoteza Kizibo kwenye huu ulimwengu?
Hapana Kisoda, hiyo siyo kazi yetu, lakini pia usiwe na shaka. Kizibo anataka kujifunza kwa njia ngumu na sio kutoweka mara moja.
Itakuwaje kama ataamua kumzuru Mdoli kabla tujafanya chochote? Nina wasiwasi sana.
Kisoda yupo sahihi. Kizibo anatakiwa kupotezwa katika huu ulimwengu.
Nafikiri ni muda wa kusikiliza wakulu tu, na tusiruhusu hasira zetu zifanye kazi zikatawala kwenye mioyo yetu.
Kisoda, hakikisha unakuwa karibu na familia ya Mdoli kwa njia yoyote ile.
Sawa.
Mnaweza kwenda, lakini mzee Kitogwa utasubiri, nina maagizo kwa ajili yako.
Mke wangu, unajua unanichanganya. Kuna nini kwani? Toka chumbani nakuuliza, ni nini unatafuta? Unakaa kimya. Sasa mimi nielewe vipi?
Wewe ina maana mwenzangu humu ndani wewe upogopi kabisa, si ndio? Yaani nikwambie ukweli, isingekuwa mjomba kutuambia tuje tufanye maandalizi ya maombi. Humu ndani wallahi mimi leo nisingekanyaga. Yaani hapa nilipo natamani nikamchukue mtu aje akae humu ndani, mimi nihame.
Okay, sawa unaogopa. Lakini ni kitu gani ambacho unatafuta? Pengine inaweza ikawa nafahamu nikakusaidia kukitafuta.
Natafuta kacha yangu ya ulinzi. Ni mwezi sasa siioni, imepotea kabisa na ilikuwa humu ndani.
Kacha ya ulinzi? Wewe unazungumza kuhusu nini?
Sikia, huu sio muda wa wewe kuanza kuniuliza maswali. Naomba tu unisaidie kutafuta hiyo kacha basi. Ndio msaada ninaohitaji kutoka kwako, sio maswali. Sina majibu unaoniuliza.
Sasa kacha ya ulinzi ina wasiwasi sana. Kwani yani unazungumzia kuhusu nini hasa?
Wewe, ina maana utanisaidia au niendelee kujipelengesha mwenyewe humu ndani kama chizi?
Okay. Anyway, ni ya rangi gani hiyo kacha?
Hayo ndo maneno sasa. Ina rangi ya blue na nyeupe, ni ya kuvaa hivi mkononi. Kuna kipindi nilikuwa naivaa sana humu ndani.
Wewe Joan, ina maana umekatakata kacha mamako?
Nisamehe baba, usimwambie mama atanichapa.
Sawa. Kusanya kusanya zote hizo, katupe kwenye taka. Mama yako nitamnunulia nyingine. Tumeelewana?
Sawa baba.
Ah, nenda sasa hivi.
Hiyo mliikata kacha yangu. Tume. Maisha.
We Kisoda, utakuwa umemaliza bando langu. Bando langu lenyewe kule limebakia kidogo tu.
Ah, mama, bando lilokuwa kwenye simu yako leo zilikaisha. Hebu tazama.
He? GB 100 zimetoka wapi?
Mke wangu, mimi ndio niliyekuunga hilo bando la GB 100 kutoka kwa Chris Bando. Yaani ukiwa na line ya Halotel raha sana, huwezi ukakosa bando la kuperuzi katika mitandao yako ya kijamii. Iko hivi, mtafute Chris Bando, ana vifurushi vikubwa kwa bei rahisi. Hebu imagine ukiwa na shilingi 11,000 unapata GB 10, ukiwa na shilingi 14,000 unapata GB 15, ukiwa na shilingi 75,000 unapata GB 100. Kwa mfano mimi nimetumia shilingi 75,000 kumnunulia mke wangu GB 100 ambazo ataperuzi mwezi mzima kuliko kulipia shilingi 500,000 kwa bando za rejareja. Wewe unachelewa nini? Iko hivi, mtafute Chris Bando katika namba zifuatazo. Nitakutajia mbili japo yeye anazo nyingi. Namba ya kwanza ambayo anapatikana Chris Bando ni 06 15 75 43 03. Unachotakiwa kufanya ni hiki: mtafute Chris Bando akuunge bando kwa bei kitonga. Kumbuka, unapotuma pesa ndipo anakuunga bando lako, na unapotuma pesa yako jina litakuja Christopher Luoga. Kuna wale watu ambao mnatuma pesa alafu mnarudisha muamala kabla mjaungwa. Iko hivi, usiwe na haraka, wateja ni wengi. Unapotuma pesa yako kaa kwenye foleni, utaungwa tu, hakuna aliyeibiwa. Lakini kuna matapeli wamejiongeza, wanakuja wanatumia jina la Chris Bando, wakatae. Kumbuka, Chris Bando anapokea pesa yako kwa kutumia lipa namba. Anatumia lipa namba tatu, lipa namba ya M-Pesa, lipa namba ya Halotel na lipa namba ya Tigo Pesa Mixx by Yas. Sasa nitakutajia lipa namba moja, zingine na kuorodhesha hapa. Lipa namba ya kwanza ambayo ni ya Halotel ni 23 26 22 42 na jina litakuja Christopher Kasmili Luoga. Mtafute Chris Bando upate bando kubwa kwa bei rahisi, vifurushi kama ulivyoorodheshewa hapo, na unalipa kwa lipa namba. Hakuna aliyeibiwa kutoka kwa Chris Bando. Ukituma pesa yako, tafuta namba moja katika zile namba nne za kumpigia. Chukua ule muamala uliotuma pesa, mtumie kwenye hiyo Halotel moja ulioichagua, kisha yeye atakuunga. Hakuna aliyeibiwa. Epuka matapeli. Chris Bando ni mmoja tu. Chris Bando.
Bei Kitonga.
Dada, mambo?
Poa.
Ah, kaka. Ndio kushangaa gani sasa huko mpaka unaweka makazi? Hem, tuondoke bwana.
Hebu subiri basi mwanangu. Sikia, tangulia nyumbani mimi nakuja.
Usitaki kuniambia unataka umfuate.
Patro, tangulia nyumbani nakuja bwana. Ah. Dada samahani.
Wewe tena. Si tumepishana pale sasa hivi. Au kuna kitu nimedondosha?
Hapana, hamna kitu chochote ulichoangusha. Ila ningependa tufahamiane zaidi kama utajali.
Lazima nijali. Ukizingatia ndio mara yangu ya kwanza nakuona leo.
Ndio mara ya kwanza leo, lakini mimi sio mara yangu ya kwanza kukuona. Leo ni mara ya tatu nakuona, na jana tu nimetoka kukuona pale Gulioni.
Tutaongea siku nyingine. Wacha niwahi nyumbani sasa hivi.
Wewe Fasheni, niache.
Salome, kwani hujanimisi au?
Nimesema niache. We ni chizi au? Unawezaje kunishika kama hivi tena maeneo ya nyumbani kwangu? Unataka mume wangu atukute hapa, si ndio?
Mume wako? Yaani mume gani ambaye unazungumzia? Ina maana huyo mume ambaye unamzungumzia ni huyo huyo mume wako ambaye unamuitaga boya au kuna mume mwingine?
Na hilo ndo kosa langu kubwa sana nililofanya kwako Fasheni. Kwani nilipokutana na wewe, ujinga na hisia na akili zangu za kitoto zilinifanya mpaka nikaanza kumsema mume wangu vibaya. Lakini nimegundua mume wangu hayuko hivyo. Cheka uwezavyo Fasheni, lakini huo ndio ukweli. Najua umekuja baada ya kunitafuta kwenye simu hukunipata. Ukweli ni kwamba mimi siwezi tena kuendelea na wewe kwa sababu nimegundua namkosea sana mume wangu pamoja na mke wako.
Hebu ngoja kwanza. Unajua sijakuelewa unachokizungumza. Ina maana unataka tuachane au?
Fasheni, mimi na wewe hatukuwahi kuwa kwenye mahusiano, ila tulichukua uamuzi mbaya wa kuwasaliti wenza wetu tukizani ya kuwa bado tuna mapenzi ya mwanzo, lakini kitu ambacho sio kweli. Fasheni, baki na ndoa yako na mimi nibaki na ndoa yangu. Nampenda sana mume wangu.
Lakini mimi nakupenda sana Salome, na hilo unalijua vizuri tu.
Hiyo nguvu ya kunipenda mimi uwekeza kwa mke wako.
Kizito, Lemi apokee simu au atakuwa amepata matatizo.
Yaani Lemi apate matatizo alafu mpenzi wake nisijue? Sio kweli.
Tatizo lako wewe ni ubishi kaka.
Ni wiki moja sasa. Yule dada apokee simu zako wala ajibu meseji zako. Wewe unaona hilo ni jambo la kawaida?
Alafu nimekumbuka, wewe si unapajua nyumbani kwao vizuri? Hebu naomba nikokote nipeleke sasa hivi.
Hauko serious kaka. Yaani na hiyo hali yako sasa hivi nataka tuende kule chini. Sikia, nitaenda mimi baadaye, lakini sasa hivi naomba tuongee mambo ya maana.
Mambo gani ya maana hayo yanayoweza kumzidi Lemi?
Nilikuwa nina wazo. Unaonaje kama tutarudi hospitali? Ni wiki sasa na zaidi. Unakunywa midawa na bado hali yako iko vile vile. Unaonaje labda tukienda kupima vipimo vikubwa?
Unataka kumaanisha nini unavyosema vipimo vikubwa?
Kuna magonjwa mengi sana kaka. Tena magonjwa ya zinaa, kwa mfano ukimwi na magonjwa mengine.
Umekosa ushauri wa kunipa. Yaani ukimwi unipate mtu kama mimi? Hebu sikia. Yaani wewe fanya swala la kumshughulikia kumpata Lemi. Mimi niko sawa kabisa.
Lakini kaka,
Hakuna cha lakini. Sikia, nakuomba nyanyuka sasa hivi kamfuate Lemi nyumbani kwao.
sawa.
Karibuni sana.
Oh, asante sana. Nashukuru.
Sasa ngoja niende ndani nikamwite dada na kaka.
Okay, waambie BabaJoan na tunawasubiri hapa.
Sawa.
Kwani hawa watu ni kina nani? Mbona ujio wao unanipa wasiwasi sana? Yaani tangu wameingia kwenye hii nyumba nahisi kama mwili wangu unawaka moto. Lakini mbona nashindwa kusoma nyota zao? Au hawa nao ni wenzangu?
Karibuni sana jamani.
Oh, asante sana. Asante sana.
Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana.
Mimi nadhani bila kupoteza wakati tungeingia moja kwa moja kwenye kipindi chetu cha maombi maalum. Kabla ya yote kwanza tuanze na pambio ili tumkaribishe Roho Mtakatifu atawale mahali hapa. Inachoma injili hiyo, inachoma, inachoma injili ya Yesu.
Inachoma.
Ndiyo maana tunawaambia inachoma, ndiyo maana
Ndiyo maana tunawaambia inachoma.
iende mbele injili hiyo, ende mbele, iende mbele injili ya Yesu, iende mbele. Ndiyo maana tunawaambia iende mbele. Oh, ndiyo maana tunawaambia iende mbele. Inachoma injili hiyo, inachoma, inachoma injili ya Yesu, inachoma.
Siwezi kuruhusu wakafanya ujinga huu. Siwezi kuruhusu nikaumia na kudhalilika wakati sijamaliza kazi yangu.
Kufanya ujinga gani humu ndani?
Oh, sante Jehova, sante mfalme wa amani, kwa kuwa hujatuacha peke yetu, umeendelea kuwa nasi na umeanza kujionyesha ukuu wako na utukufu mapema kabla ya ibada. Sante mfalme wa amani. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, tuketie mahali pa juu pa enzi palipotukuka, nenda kinyume na nguvu za giza, uwe ni uchawi, yawe ni majini, awe katumwa, na achilia nguvu ya Roho Mtakatifu ikatawale mahali hapa. Kila pando baya lililopandwa katika nyumba hii, na achilia moto wa Yesu, moto wa Yesu, fire!
Na waua wote ndani. Na waua.
Baba, katika jina la Yesu, naachilia fire by the Holy Ghost, the name of Jesus, yes. Naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu. Ori baba ndoba shikarabasika shibarabasika, naachilia fire, fire.
Dada Kizibo. Dada.
Hasararo pesa makaratasi hukuichagua kwangu, na zangu kasoro bado kanipa nafasi licha ukilema wangu, na hauna choyo wala sio mbinafsi hata kwa watoto wangu, na bado ukanipa heshima, hukunidharau, hukuninyanyasa. Ni kweli binadamu nimeamini hawana jema, wanataka livunjike penzi hili, ndo hao hao walonipa ukilema. Wengine ndugu wa damu, na niliwaamini na nikadhani wema, kweli kikulacho kiungoni mwako, wahenga walishasema. Licha ya changamoto, mateso haikufanya unichukie, basi vijineno neno na mapicha picha uyapuuzie. Unatakiwa ujue wewe, hakuna mimi bila wewe, wala kuna wewe bila mie. Basi naomba unitunzie binti yangu, oh, binti yangu, binti